Viongozi tunaowataka sisi.
Naam, tukisalia kwenye masuala yanayoambatana na siasa, baadhi ya wanachama wa ODM wamepinga siasa za kimaeneo katika ngome zake za kisiasa ikiwemo Nyanza na ukanda wa Pwani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wanachama hao wanasema mpango huo unaweza kutumika kulazimisha wagombea fulani na kudhoofisha demokrasia ya ndani ya chama na kuwanyima wapiga kura haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Aidha, wamependekeza kuwe na zoezi la mchujo litakalozingatia uhuru, haki na uwazi, wakisisitiza kuwa wapiga kura wana uwezo wa kufanya maamuzi yao bila kushurutishwa. Wanatoa changamoto kwa ODM kuheshimu misingi ya kidemokrasia na kurejesha mamlaka kwa wananchi.
We have watched with a lot of interest a section of ODM leadership pushing for the zoning of Nyanza and the ODM strongholds, like here in Mombasa, to stop other parties from filing candidates here in 2027. This push is taking place amid of indication that a section of the top ODM leadership already has preferred candidates to be imposed on the people.
If the people of Nyanza were politically mature in 2002, they are more mature in 2026. Therefore, nobody should try to limit the people of Nyanza on their own just choices for 2027.
The fact on the zoning of the parties. As a strong member of ODM, it's our hope that ODM be a strong party and stands how Baba left it. But I'm very as against the thing that the ODM leaders were in the position. And I'll specifically say on the situation I saw for the Honorable Tandi, I saw it on the chairman, the chair lady, Gladys Wanga, pushing for mandatory zoning. If this is our stronghold and we believe so, why should we fear competition? We are demeaning the strength of the biggest party.
Kwingineko, wafanyabiashara kutoka